Natumai kwamba uko fresh sana. Niko na star wa Nyarugusu Feko Amadan. Mimi naitwa Mtu na Nusu, hii ni Utaipenda TV. Make sure una subscribe, una like, una share ili kwamba taarifa zote zikufikie kwa wakati. Feko Amadan. Ni aje mzee wangu?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Harakati ziko poa.
Ah, tunamshukuru Mungu.
Content creator wa Nyarugusu.
Mimi sasa hivi duniani.
Wa Nyarugusu sasa.
Ah, Yeah.
Kutokea Nyarugusu.
Kutokea lakini wa duniani.
Nyarugusu Worldwide.
Yeah.
Nakubali sana mzee wangu.
Yeah.
Hivi ile live streaming ulioifanya ile kipindi kile.
Yeah.
Sio muda sana. Natamani kujua ile ilikuletea faida gani?
Faida zipo lakini bahati mbaya nilikuta nipo vibaya.
Ilikukuta uko vibaya?
Yeah, kiafya.
Okay.
Yeah.
Hicho ndio kipindi tuliona kabisa. Mimi nilikuwa live, muda huo nilikuwa sipo na mimi nilikuwa nimetoka, lakini niliona upo live. Unapiga trip, mara sasa hivi nikaona umefika F3.
Yeah.
Yeah, niliona.
Na tulivyofika F3 ndo malaria nini.
Ah, okay.
Yeah. Tukawa tumesitisha kidogo kwa sababu ya afya, unajua.
Sawa. Lakini baada hapo niliona tena, hebu ngoja nishikilie, tushikilie mwanangu. Naona kama baada hapo niliona kama ukaanza kufanya vitu kama kuwasaidia watu hivi. Before yani ulifanya kitu kama unawasaidia watu ndio unatangaza. Ile pia ni kwamba kulikuwa kuna udhamini nyuma ama ni uliamua tu kufanya wewe kwa uwezo wako mwenyewe?
Mara nyingi tunakuwa na udhamini. Na kama udhamini haupo basi tunajidhamini sisi wenyewe kusaidia watu.
Okay.
Yeah.
Bwana, tuanzie hapa kwenye kazi zako bwana. Kazi zote unazozifanya sasa hivi zinaonekana ni zinaondoka. Zinaondoka. Yaani kila kitu unachofanya ni Feko Amadan kinaondoka. Mara ya mwisho Diamond Platnumz ameachia kazi yake, kufanya challenge imeondoka. Diamond amekuja kuweka comment pale, na sio kuweka, amefanya collaboration kibao kwa Instagram. Ile imekujenga vipi wewe?
Inanipa nafasi kwa sababu imenitoa nafasi fulani kunipeleka sehemu nyingine, kwa sababu mtu anakuwa kulingana na mtandao wake unavyosema.
Nakubali.
Yeah.
Sawa. Ile kwa mara ya kwanza kabisa unamuona Diamond Platnumz mnafanya collaboration, yani mna collaborate.
Yeah.
Kazi ionekane kwa Diamond, ionekane kwako, ionekane WCB Wasafi, ionekane kwako.
Na kwangu. Yeah. Yeah.
Ulijisikia vipi for the first time kabisa unakutana na ile kitu?
Kwanza nilifurahi kwa sababu sio kitu rahisi. Unajua Diamond. Ukimzungumzia Diamond wao wanazungumzia kitu kingine. Kwa hiyo mpaka Diamond akubali collaborate yako. Shangu wanamcollaborate watu wengi, unajua watu kibao, wasanii wakubwa nini. Ila unakuta sometimes yakubali. Lakini anapokubali wewe mtu ambaye unatokea huku kwangu. Bwana, mimi naona kama watu wakubwa sana. Yeah.
Sawa. Kwa sasa hivi unaonekana kabisa kuna uwezekano kwamba sasa mnaweza kuwa mnaandikiana na Diamond wa bro vipi? Aka reply ama huko bado bado kabisa?
Huko bado bado bwana.
Bado kabisa.
Bado kwa sababu Mimi sijawahi kujaribu.
Lakini umejaribu? Sure.
Sure kabisa. Mimi kwanza mimi ni mgumu sana kumDM mtu.
Okay.
Yeah. Sio tu Diamond, mimi ni mgumu sana kuDM wasanii wote.
Dogo mnatusumbua?
Hata ile kumfollow mtu. Mimi ni mgumu sana. Mara ya mwisho mimi sio muongo, mimi nimemfollow Diamond baada ya kuona kama mbona kaka, mbona brother kama anakuja hivi afu familia nikamfollow. Kwa mimi ni star mdogo lakini bwana na mikakati yangu pia. Ya, kwa hiyo sio rahisi sana kumtest Diamond kwa sababu hatujafikia hatua hizo hapo, lakini zikifika pia mtaona pia.
Maneno ya watu sasa wakawa wanasema kwamba Feko Amadan baada ya kuwa collaborate na Diamond, kazi zake zinakubalika sasa hivi Tanzania wanamjua. Ameanza kuvimba mtaani. Feko Amadan hataki kuonekana tena, hataki kukutana na washikaji. Imekaje?
Bahati mbaya mimi siwezi kuvimbia mtu.
Well.
Mimi kuzaliwa tu nikawa star, sasa sivimbi.
Kurudia, rudia kuzaliwa.
Yaani mimi kuzaliwa tu nikawa star. Kwa sababu hivyo vitu tunapitia tu maandiko ya Mungu alivyopanga. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu ashapanga hapo. Kwa hiyo tunasahisha tu kile Mungu amepanga bwana itakuwa hivi, tunapitia.
Okay.
Ya, kwa hiyo zote njia ni tayari zishaandaliwa.
Sawa.
Kwa hiyo ningekuwa kuvimba ningevimba tokea huko 2010, 2013, sasa mimi nilikuwa sivimbi.
Nakubali sana. Sasa Feko before Happy ya Diamond, Joy ya Jux na Diamond tayari Watanzania walikuwa wanakujua kupitia ile challenge ambayo ulifanya, watu wameitumia sana ile na sala tu ile.
Yeah.
Wameitumia na soyo, kuna zile nyingi nyingi ambazo wamefanya kipindi hicho, yani kama ile mwaka huu.
Watu wametumia sana, ikaja hii na ile challenge ambayo umefanya ya Gas Mawete pia ikawa kubwa sana, kubwa sana. Ile uliifanya ukiwa na lengo kwamba itakwenda viral, ukiwa unategemea kwamba inakwenda viral kama ilivyokuwa, ama ulikuwa surprise hata wewe mwenyewe?
Kwanza mimi bahati nzuri kila kitu ninachokifanya mimi nategemea kiende mbali. Kwa hiyo kisipoenda labda kinaenda tofauti na mategemeo yangu, lakini kila kitu ninachofanya mimi, hata hii interview nategemea itaenda mbali.
Well, thank you.
Yeah. Yeah, kwa hiyo kila kitu ninachokifanya mimi ikiwa sura yangu tunategemea kwamba bana hichi kitu bakora.
Lazima kifike mbali.
Lazima kifike mbali, kifikie wabunge, marais, yeah. Kwa hiyo ni moja kati ya ndoto yangu.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi tuna watu wana kuna vile ambavyo watu wanakujaji, sawa, lakini wewe unatakiwa uitolee ufafanuzi au ukanushe kabisa kwa sababu wewe ndio mhusika. Sasa hivi watu wanakuona una collaborate na Diamond, una collaborate na media nyingi Bongo, wanakucollaborate na unakubali na wenyewe wanakubali collaboration yako. Watu watasema kwamba Feko Amadan sasa hivi anagusa vibunda ama anagusa hela sana kutokana na hizo endorsement ambazo anapata. Hii kwako imekaaje? Tunahitaji utukanushie kwamba sasa hivi ni kweli vibunda vipo, watu wanakuja wanaku-DM kwa ajili ya kukupa hela au hii imekaa vipi?
Kwanza kucollaborate kwa mtu sio kupata hela.
Okay.
Collaborate inakuja kwa sababu ya mtu anaangalia bwana huyu ni mkubwa au huyu anaweza au amependa kile unachokifanya.
Well.
Kwa tufanye kazi tu watu wote, bwana njia zipo wazi. Diamond ni msanii mkubwa lakini sio wangu. Hata kuna wasanii wengine wakubwa hapa akileta collaborate inapigwa chini.
Inapigwa chini kabisa.
Lakini ukiona Diamond kakubali kucollaborate yako bwana, sio wangu bwana, fanya hivi. Na kwa hiyo ni kwamba sio kwamba mimi nina hela, mimi sina hela. Na maisha magumu sana. Sema vile tu mambo ya kujitafuta lakini sijawa na hela.
Okay. Sawa. Challenge ambayo ulifanya na Salatu ile ilikuongezea kitu gani kwenye maisha yako?
Imenipanua sana.
Okay.
Kwa watu ambao labda walikuwa wanijui. Imeniongezea followers.
Well.
Yani in short imenipa fan base wengi sana. Yeah. Kwa hiyo zote njia za huko kote tunaanza kwanza kupambana huku ndo tunakuja kupata huku. Yeah.
Sawa, kuna ile watu wanasema sasa Feko Amadan kwa vile ambavyo kwanza umekuwa ni mtu wa niseme sijui wa pili, sijui wa kwanza, lakini kwa mimi nitasema ni wa kwanza kuwa collaborate na Diamond Platnumz. Watu sasa wanakuja na mitazamo tofauti tofauti kwamba Feko Amadan bwana sasa hivi ni mkubwa kuliko Nyagomani. Feko Amadan bwana sasa hivi yani yeye ndo top Nyarugusu content creator na public figure. Hakuna mwingine, akitoka yeye ndo anafuata hawa wengine. Ile pia unalizungumziaje?
Kwenye maisha kila mtu ana nafasi yake. Na hakuna maisha rahisi sana kama maisha ya sanaa.
Okay.
Maisha ya sanaa unaweza kukaa asubuhi ukafika jioni ushakuwa star. Kwa ni kama mpira. Unaweza kusema ah bwana Madrid bwana noma, lakini akakutana na timu ndogo Ikamgonga.
ikamgonga.
Kwa hiyo kwenye maisha kila kitu kinawezekana. Hata mimi kuna mtu anaweza kama mimi naweza kama mkubwa. Jamaa akapost tu anatembea bwana ikaondoka. Kwa hiyo kwenye maisha tunapishana.
Okay.
Ya, sio kwamba labda mimi ndo mkubwa kwa wote hapa kambini. Sema tu kuna kipindi mtu anakuwa na upepo. Upepo unashuka, mwingine anakuwa na upepo. Sio nikasema kwamba eti mimi ni mkubwa kwa huyu. Sema tu kwamba tupambane.
Okay.
Wale wana nafasi yao, mimi nina nafasi ya kila mtu anakula kwa kila mtu ana nafasi yake. Yeah.
Okay.
Mimi siwezi kuwa mkubwa kwa mtu.
Lakini kuvimba vipi?
Mimi sivimbi.
Kumvimbia mbuzi.
Star.
Kumvimbia mbuzi.
Kumvimbia
au yule si mshikaji kabisa. Unajua kuna kipindi Feko ulikuwa unakaa nyuma ya mbuzi sana.
Yeah,
mlikuwa mnafuatana ile na hadi kwenye lebo mmekaa wote.
Yeah.
Mmefanya mziki, umeondoka. Yeye anaonekana ni top scorer kwenye masuala Ya mtandaoni, lakini pia mtaani hapa anachafua.
ya mtandao.
Sasa hivi Feko anaonekana ndo yani unaanza kwenda kuwa ile top scorer.
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Nyago ni mtu ambaye kaanza kunikubali mimi bado mdogo sana
Umeanza
kujitafuta, mimi ndo naanza, tayari ashakuwa mkubwa. Alikuwa yupo na mimi. Sasa sijui kama mimi naweza kumkimbia, mimi nishakuwa mkubwa kiasi gani. Labda mimi ningekuwa nipo naye ushikaji kwa sababu yeye Anatafuta msaada kwangu mimi. Lakini tulikuwa washikaji, hana msaada, mimi sina msaada kwake. Lakini yeye ndo ana msaada kwa Sasa wai mimi nishakuwa hivyo kwamba ndo ni sijui nimvimbie.
Kwako.
Yule ni familia yangu. Ukitoa nje ya kamera, nje ya vitu vya mtandao nini, ule pale ni mwanangu.
Familia kabisa.
Familia kabisa. Afu usipokijua sio tu mambo mtandaoni kwamba ndo sio kwa anavimba kwa Nyago. Sasa mimi namvimbaje Nyago bwana, yule brother.
Hayo mambo watu waache na waache ku.
Hayo mambo wayaache na aweze kuwepo, na yule ni mtu mkubwa na mheshimu. Nishote ni kaka yangu.
Well, sawa. Kitu ambacho kimekuharibia mudi nice, ni kama bahati sijui ni nini. Uli wakati uko na wife ndio kipindi unafanya challenge ya Guess Mawete. Ule wimbo unaitwaje kwani? Mimi nasikia na salatu na
Mimi nasema ule wimbo unaitwa jina lake, lakini jina ambalo limeenda mtaani.
Na salatu.
Yeah, na Sala.
Umefanya ile na Sala imeondoka, imeenda viral sana.
Yeah.
Ukiwa na wife ametoka pia, umefanya challenge, Diamond amekubali collaboration yako.
Yeah.
Sawa, natamani kujua kutoka kwa wife kumekupunguzia nini wewe kwenye maisha yako sasa hivi?
Kutoka wapi?
Yaani kutoka, yani kwa sababu za chini chini tunasikia hayupo kwako.
Mke wangu yupo.
Uko naye?
Yupo naye.
Like serious?
Yaani ukitaka sasa hivi tunaenda kuna kamuone.
Like serious?
Serious bro.
Ni exclusive mzee.
Yeah, mimi nakwambia Mimi nakwambia kama ile exclusive haikati twende moja kwa moja.
Sio wao wanatupiga mambo ya huku.
Yaani mimi sometimes nakwambia nikizaliwa tu star. Yaani kuzaliwa tu nimekuwa nani? Star.
Star.
Mimi ni mtu ambaye sitafuti kiki.
Well.
Ila kiki inanitafuta.
Okay.
Sio, unanielewa? Yaani sitafutagi kiki, sijui na demu fulani. Sijui anapendana, sifanyagi hivyo vitu, sijui nimetukanana na mtu, sifanyagi. Sababu unaenda kiki ya Nyago, sijui Nyago mwingine hapa hey. Anatafuta sasa.
Ingeza matusi. Mimi nimeuliza tu yani.
Maisha ya kwa maisha yanakuja yenyewe. Mimi sio mtu sana wa wanawake.
Okay.
Mimi mtu sana wa maisha, mimi mtu sana wa naangalia sana maisha. Mimi sio mtu sana wa mademu mademu nini. Mimi sio mtu wa toto brother.
Okay.
Sema wanakuja kibao lakini sio vitu.
Unawakataa.
Mimi natafuta sana hela.
Ndio maana hata tumeona uje.
Mimi na ndoto zangu.
Una malengo ya kufika mbali.
Mimi sana kwenye wanawake. Kwenye wanawake ndio kuna feli, pia kuna kujipush, kuna Kufanikiwa, lakini siamini sana kupitia wanawake.
Kuna kufanikiwa pia.
Yeah.
Sasa hivi unaishije sasa hivi yani? Kwa sababu tuna watu tunaona kabisa kuna namna fulani ambayo Feko Amadani sio kama yule ambaye tulikuwa tunamzoea.
Wa miaka gani au miezi gani au siku gani?
Wa Mwaka mmoja ambao umepita na sasa hivi.
Sasa mwaka mmoja ambao umepita, mimi na mwanamke wangu tunaishi maisha mazuri. Sawa, wanataka niwe natembea tembea, sijui kwa mshiriko naenda.
Kila siku muone, tumuone mtandaoni.
Mtandaoni tunaonekana tu. Ila tukitukuta hivi tunakuwa kwenye maisha yetu ni fresh.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tumalize. Nafikiria sasa hivi we ni kioo, ni icon, public figure, celebrity kutokea Nyarugusu. Watu wanakutazama sana. Wengi sasa hivi ukikaa nyumbani pale unaona tags nyingi sana, watu wanakutagi. Hiyo inaashiria ni namna gani watu wanakufuatilia, namna gani watu wanakukubali. Natamani uongee na watu neno la mwisho kabisa la kumalizia, tu summarize.
Na kwanza mimi napenda sana wanawake wote duniani kwa sababu mimi nimeona mimi sijawahi kukaa na wanawake, lakini nimekaa na mwanamke wangu.
Okay.
Nimeona sana umuhimu wa wanawake. Pia napenda sana mama wote duniani kwa sababu nimekaa na mke wangu, nimeona namna vipi wanawake wanavyopambana, wanavyoshauri. Labda mimi nimebahatika kupata mwanamke ambaye ananipa ushauri. Kwa hiyo mimi napenda sana mama wote duniani. Aidha ambao wapo kama mwanamke wangu ambaye anatoa ushauri kwa wanaume wao. Wanafanya mimi hata mwanamke wangu ananiambia hata kwenye mambo ya sanaa. Sema tu mimi hawezi akaja kutokea mbele ya kamera, lakini anashauri vitu vingi bana. Nitakufanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Kwa sababu anajua vitu tutafuta riski. Kwa mimi napenda sana wanawake kama wale. Pia napenda sana watu ambao wanatusupport, kutufuatilia. Hivyo tu yani.